Mwanaume na mwanamke anayechukiwa zaidi na shetani, unajua ni nani? Unajua ni nani? Mwanamke. Kwa nini? Mungu aliwahi kumtamkia shetani akamwambia uzao wa mwanamke utaponda nini? Kichwa, si ndio? So kuanzia pale wadui ulianzia pale kwamba kumbe mimi adui yangu wa kwanza ni mwanamke, na mwanamke ndo anayezaa watu. Hiyo ni 3:15 nadhani Mwanzo. Amefaa kuambiwa mwanamke ndiye uzao wake ndio utakuwa, yani atakuponda wewe. Mwanzo 3:15. Hakuna mtu anayechukiwa na shetani kama mwanamke. Na ndio maana wanawake wana changamoto nyingi sana. Mara tumbo, mara uvimbe kwenye kizazi, mara si fibroids, mara si huoni siku zako, mara mzunguko wa siku zako umevurugika. Unadhani hiyo ni kawaida? Shetani anavuruga, hataki ufanikiwe, anataka kutesa usizae vitu vya maana. Na ukizaa vitu hataki viwe vya maana, anazuia. Hasa kwa nini? Anajua, angalia, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. So shetani amefaa kuambiwa adui yako namba moja sio mimi Mungu. Adui yako namba moja sio mwanaume. Adui yako namba moja ni nani? Ni kina nani wanavaa nguo za uchi huko na kujidhalilisha? Wanapokuwa wanaangalia miziki ya kidunia, wanapokuwa wanaimba pale, wadada wanavaa vichupi vichupi na kujipitisha pale ni nani? Unadhani nani anawadhalilisha? Shetani, kwa sababu anawachukia. Wewe ushaona mwanaume amevaa mlegezo na yeye makalio yako nje, anafanya fanya hivi? Hamna. Lakini mwanamke anavaa kichupi tu namna hii. Baba yake anatazama, mama yake anatazama, ndugu zake wanatazama, yuko kwenye TV hapo, yuko anacheza cheza tu. Hana habari, yeye anaona ni sawa, ni fashion. Kumbe ni shetani amemkunguta vibaya na hana taarifa. So shetani ameshaambiwa wewe adui yako ni mwanamke. Na shetani anajua familia yoyote ili ikae vizuri mwanamke asimame. Mwanaume anaweza akawa goigoi, lakini mwanamke akiwa ngangari, hiyo familia inaenda haiendi. Nani anaelewa watoto kimaadili? So shetani anampiga mwanamke mbali. Mwanamke unakosa ufahamu, unakosa akili, unaona ni kawaida, kumbe umepigwa mapema na shetani. Kama hiyo haitoshi, angalia wanawake wote ambao walifungwa matumbo yao, Mungu alipofungua matumbo yao, angalia hakuna mwanamke, fuatilia hata sasa hivi, mwanamke yoyote unamjua wewe ambaye alikuwa tasa, hazai, alipoombewa akazaa, kinachotoka hapo ni mashine. Wewe ambao una watoto 6 humpati mmoja. Tuje tuanzie hapo. Unamjua Hana? Hana alimzaa nani? Samueli. Samueli ni nani? Ni nabii. Penina ambaye alikuwa ni mke mwenza amemzaa nani? Unamjua wewe? Penina na Hana walikuwa wake wa mtu huyu mmoja anaitwa Elkana, si ndio? Penina na watoto Hana. Hana ameenda kuomba, amepewa uzao huu. Mtoto huyu ni nabii Samueli, nabii wa heshima kwenye nchi ya Israeli. Penina ambaye amezaa vizuri, hana hata mtoto wa maana ambaye anazungumzwa kwenye Biblia. Achana na huyo. Njoo kwa Ibrahimu kwanza. Ibrahimu Sara amefanyaje? Amefungwa tumbo. Alimzaa mtoto huyu, anaitwa nani mtoto wake? Isaka. Kuna mtu amjui Isaka? Dunia nzima kuna mtu amjui Isaka? Nani alikuwa anazuia? Shetani alikuwa anazuia. Njoo kwa Isaka naye. Isaka naye akaoa. Bado hapati mtoto. Ikabidi apige maombi, ndo anazaa mapacha wale. Anamzaa nani? Yakobo, anamzaa nani? Na Esau. Kwa hiyo njoo kwa Yohana Mbatizaji, mama yake Eliza alikuwa tasa. Kila mwanamke ambaye ni tasa, fuatilia, akizaa mtoto, huyo mtoto lazima awe wa kiume, namba moja. Namba moja lazima awe wa kiume. Namba mbili, anakuwa ni chombo cha maana. Nyie wanawake mna uadui mkubwa sana ambao shetani anaujua, na ndio maana anatumia nafasi kuwadhalilisha vya kutosha. Mwanamke anaweza akajua kabisa mimi sina ndoa, sina ndoa kabisa, alafu anafuatwa na mwanaume mwenye ndoa yake, anaambiwa nakupenda wewe kuliko mke wangu, na anaamini na anajishebedua, atafanya kila mbinu mwanaume ajione wao, alafu mwisho wa siku mwanaume akifa hapati hata mia. Mimi mwanaume nikifumaniwa na mwanamke, nani anadhalika zaidi? Mwanamke. Unaonekana malaya. Mimi hamna mtu akiniambia wewe ni malaya, sasa huyu baba hajatulia, lakini huyu dada ni malaya huyu. Lakini hatuna habari. Atokee mwanamke mmoja aseme mimi sitachezewa na shetani, nitasimama, nitapambana, nitazaa watoto wangu, nitawalea vizuri, watakuwa ni adui kwa shetani. Tumpate huyo basi mmoja. Nitaongea mpaka lini sasa? Kwa kifupi, tuna safari kubwa bado ya kwenda. Nyinyi watu wa Mungu, bado sana. Tuamueni kumtafuta Mungu kwa dhati, na tutakapompata tutamfurahia. Mungu wa mbinguni abariki sana. Tukutane Jumapili ijayo. Lakini kifo hakibishi.
Unaweza ukajikuta motoni kwa dhambi moja tu ya uongo kadogo hivi. Mimi nasema mara tu baada ya kufa ni nini? Ni hukumu. So ukifa tu pa kwenye hukumu.